Naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi mkuu katika taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Tunashughulisha na kutoa misaada ya kisheria pamoja na utetezi wa haki za watoto, wanawake, wazee na walemavu. Naposema ahadi, mtu anaahidi kutekeleza kitu fulani, lakini ahadi hii ipo katika mazingira yapi? Maana ahadi ziko nyingi. Kuna ahadi za kulipana fedha, bwana mimi nitakulipa fedha, au kuna ahadi ya kupa ardhi yangu kwamba mimi kwa mapenzi na huba, nasema love and affection, kwamba mimi nitakupa tu ardhi, property yangu, kwamba hii itakuwa ni mali yako. Zote ni sehemu ya ahadi. Tunavyosemea ahadi katika muunganiko baina ya pande wote wawili, ndio maana tukasema hayo ni makubaliano ya hiari. Wamekubaliana watafanya 1, 2, 3, 4, 5. Sasa ukisema neno kurubuniwa, hii ni tafsiri pia inaweza kuleta tafsiri tata kidogo. Kuna vitu vya kuthibitisha kurubuniwa, kwa sababu muunganiko wa watu hao wawili, moja watakuwa na akili timamu, cha pili wanatakiwa wametimiza umri wa kisheria. Tayari kama mtu ana maamuzi yake anaweza akafikiria kwamba kuna baya na zuri, kwamba sheria inatambua usawa mbele ya sheria, kwamba watu wote wana haki sawa mbele ya sheria. Tunaposema usaliti, kutekeleza makubaliano, hatuzungumzii kwa pande moja. Maana nikasema vitu tunavyoeleza ni vya kitaalamu kidogo. Kuna pande mbili, kuna mwanamke na mwanamume. Muda mwingine si mwanamume tu ndio anakuwa anamrubuni mwanamke. Hata wapo wanawake ambao wanarubuni wanaume. Kuna wakina mama pia, hapo kina mama wakubwa wanachukua watu wadogo wadogo, sema mashugamani wanaita hivyo, kuwarubuni, kuwapotezea malengo vijana. Na utaratibu wa sheria umeeleza. Kwa swala la usaliti, makubaliano katika ndoa, hatuwezi kusemea kwa pande moja. Tunasema kwa pande mbili. Ndio maana tunasema kwamba sheria inatambua wote wana haki sawa, na no one above the law, kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Mwanamke tumekubaliana tuoane, na umri wa kisheria umetimia na nini bwana, sasa bwana tukubaliana katika haya, sasa tumeshindwana. Sisi tumekubaliana yale. Ndio tunasema bwana mimi na tuvunje haya, na mnafikia basi okay tuvunje. Sasa kama kila pande imelizia kuvunja mahusiano, sidhani kama kuna shida. Ila kama pande ambaye hajalizia kuvunja mahusiano, sasa ndio nenda kutafuta haki zake. Kwamba bwana, tumekaa muda mrefu miaka miwili, hapa kuna dhana ya ndoa, tumechuma 1 2 3, sheria inatambua 1 2 3. Sijui nadhani nitakuwa nimeeleka vyema. Mtu umekaa naye miaka miwili kwenye mahusiano. Hiyo tukija kwa mujibu wa sheria, hiyo nasema kuna dhana ya ndoa, hiyo ni ndoa. Hiyo ni tafsiri ya kisheria. Sasa kama mmeshindwana, mnasema tumekaa miaka miwili, sasa tunaona tu muunganiko wetu tuuache, tuvunje makubaliano. Sasa hapo kama pande haijalizika, ndio ina claim mahakamani kwamba sijalizika kwa sababu kuna 1, kuna 2, kuna 3. Kama kuna watoto tunaangalia haki za watoto zinasemaje. Tunaangalia mchango wa mwanamke katika kujenga familia ni upi, ili sione kama alipoteza malengo yake. Wanashika katika vipi? Na mahakama ndio inatoa haki kwamba wewe utachukua asilimia kadhaa, wewe utachukua asilimia kadhaa. Kwa hiyo sheria ipo na inaendelea kutekelezwa vyema. Cha msingi tu kama sisi wadau tuendelee kuunga mkono juhudi za serikali na maofisa mbalimbali wa mahakama akiwemo mawakili, wanasheria na watu mbalimbali wanasheria au paralegal ambao wanafanya kazi mbalimbali za kijamii, ni kwamba waendelee kuwa tu wazalendo na kuweza kuangalia misingi ya haki zinatendeka kwa wakati. Kama taasisi tunapokea migogoro mingi kwa sababu sisi tunadili na makundi direct. Tunajihusisha katika masuala ya kutoa ushauri katika sera mbalimbali za mabadiliko mbalimbali ya sera hususan za kijinsia. Kesi nyingi kweli zinakuja ofisini ni swala la makesi za mahusiano. Mahusiano ambayo yanakuja pale ofisini ni kwamba watu wameshindwana, walikaa pamoja lakini wameshindwana. Sasa mtu anadai stake zake. Ndio kesi nyingi ambazo zinakuja. Na pale kwetu sisi kwamba kuna utaratibu kwamba kuna mediation, kuwafanyia usuluhishi. Je, watu wao wanaweza kukaa pamoja? Kama imeshindikana, tunaangalia pande gani ambayo inakaidi na inakaidi katika sababu gani za msingi. Tukiona pande ambayo inakaidi haina haki, basi tunaongoza utaratibu mzima kumuongoza mteja ili aweze kwenda katika vyombo vya kisheria kuweza kupata haki zake. Tunaenda kufanya utetezi ili aweze kupata zile haki zake tunazidai mahakamani. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anafanya tafiti mbalimbali ili wao kama serikali ajaribu kupeleka kwenye watu wenye mamlaka husika. Labda ni nasema kwa waziri wa Katiba na Sheria au Commission of Law Reform. Wao ndio tangaza sheria na udhaifu gani na shida gani iweze kufanya mabadiliko ili kuweza kurahisisha haki baina ya pande zote. Kwa siwezi kusema ahadi hii ukikumbwa na hatia adhabu yake ni hii, kwa sababu inategemea na aina ya mazingira. Lazima angalie ushahidi, mkwenda katika yapi, amekurubuni nini. Ingekuwa ni mambo ya kijinai, tukisema fulani amemwingilia fulani au amembaka, hiyo sheria imesema wazi kwamba ubakaji kosa fulani.
Labda ukisema sheria ba mtu amefanya ba vitendo, kwa mfano nasema natural offense, labda masuala kumwingia mtu kinyume na maumbile. Sheria imeeleza wazi kwamba kuna hatia iko hivi. Sasa masuala ya kimahusiano kidogo yanahitaji vitu fulani vya kitaalamu ambavyo viletwe mbele ya mahakama. Tuone mazingira gani bwana, katika yapi umerubuniwaje.